EALA na ndugu yetu kutoka Thika, Mheshimiwa Maina Karobia. Tuko na Mheshimiwa Kakuta Maimai kutoka Kajiado East. Tuko na Mheshimiwa Kawaji Kuu na UDA Kiambaa. Tuko na Mheshimiwa Father Abraham, Mheshimiwa Walari Mburu Kahangara. Tuko na Engineer Kirago from Limuru. Tuko na Mheshimiwa Ruiru, Mheshimiwa Simon King'ara. Tuko na Mheshimiwa mwenyewe wa Lang'ata, Mheshimiwa Jalango Jalas kutoka Lang'ata. Tuko na Mheshimiwa wa Mathare, Mheshimiwa Anthony Oluoch. Tuko na Mheshimiwa wetu wa Makadara, Mheshimiwa George Aladwa. Tuko na mwalimu wetu kutoka Kibra, Mwalimu Peter Orero. Tuko na mbunge wa Gatundu South, Mheshimiwa Kagombe. Nani huyo? Oh, Shinali. Tuko na mheshimiwa kutoka Kakamega County, Mheshimiwa Shinali. Who is that? Oh, Mheshimiwa Ikana pia kutoka Shinyalu. Pole. Nimeacha the host, Mheshimiwa Kasarani, Mheshimiwa Ronaldo Karauri. Mwenye jiji. Tuko na mama wetu wa county, Mheshimiwa Ann Wanjiku wa Muratha, mheshimiwa wetu wa Kiambu County, mama wetu wa Kiambu County. Mheshimiwa Rais, sifikiri na tuko, ningeuliza MCAs wote wenye wako tusimame. MCAs, tuko na MCAs wengi kutoka Nairobi. Naona Ronaldo hapo na wengine. Tuko na MCAs kutoka Kajiado na pia tuko na MCAs kutoka Kiambu. Tuwapigie makofi wakiongozwa na speaker hapo wa Nairobi County. Asante. Mheshimiwa Rais, mimi sitaki kusema mengi sababu mengi yamesemwa na Mheshimiwa Fikirini na PS wetu Susan. Na nimesikia PS Susan akiambia vijana hapa ati kama hawajaitwa babe leo wasiitwe sababu pesa itaingia kwa simu leo. Na nimeona wakiambiwa wainue simu zikakaa ziko nyepesi nyepesi, shortly zitakuwa na uzito kidogo. Na huo uzito, Mheshimiwa Rais, ni yale mambo ambayo uliwaahidi vijana wa Kenya. Wakati wa campaign ulituambia utakuwa na mpangilio ambao uliita the plan wa kuboresha uchumi wetu, na ukatuambia tutaanzia pale chini, ile bottom up economic transformation agenda. Na kwa kampeni yako kila mahali ulienda, uliwaahidi vijana wa Kenya ya kuwa utaboresha uchumi ili kila Mkenya apate pesa mfukoni. Tunashukuru Mungu leo hawa vijana wa Kiambu, vijana wa Kanairo, vijana wa Kajiado leo watapata pesa mfukoni ya kuendesha biashara zao. Mheshimiwa Rais, nimekuwa nikikusikiza ukiwa encourage hawa vijana kuwaambia vile tunaambiwa kwa Biblia that do not despise humble beginnings. Hawa vijana wanaanzia pale chini na hundi ya shilingi 50,000 ambaye the first phase watapata siku ya leo, na ni pesa ambazo ni za kuendesha biashara. Your Excellency, pia umekuwa ukituambia tuko safarini, safari ya kuboresha tu sio uchumi wetu, lakini kusongesha nchi yetu from being a third world to a first world economy, ile ambayo wengi wameita safari ya kwenda Singapore. Hawa vijana, Mheshimiwa Rais, hawa ndio watafikisha nchi yetu Singapore kwa juhudi na bidii yao na biashara zao, wakiwa na pesa mfukoni, wataunda biashara ambazo kesho zitakuwa ni viwanda ambao zimewaajiri watu wengine. Watakuwa na makampuni ambayo yameanzia pale chini, na nashukuru sababu wizara imechukua nafasi ya kuwaelimisha jinsi wataendesha biashara zao, na mmesikia mpaka pale kwa pochi la biashara Wako na system ambayo itakuonyesha faida ambayo unapata kila siku kwa biashara yako. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, hawa vijana wetu wako tayari na wako tayari kuendesha biashara, na najua wamesikiza wale ambao wanawadharau, wale wanawauliza 50,000 ni pesa gani, sababu wao wako nazo. Tushukuru sababu kupitia uongozi wako Mheshimiwa Rais, wewe umejua sio 50,000, hata shilingi 5,000 kijana ama mfanyi biashara yoyote anaweza kuanzia biashara yake na astawishe, na kesho awe ndiye captain of industry kwa uchumi wa nchi yetu. I'm therefore very proud, Your Excellency, when I stand before these young people, confident that the future captains of industry are with us here. The entrepreneurs that will move not just this country, but our continent Africa to the next level are with us here today. Now, Mheshimiwa Rais, the three counties that are represented here, the county of Nairobi, the county of Kajiado, and the county of Kiambu, constitute close to 40% of the GDP of our country. Kwa hivyo hawa vijana wakiendesha biashara, asilimia zaidi ya 40 ya uchumi wetu itapanuka kupitia kwa hawa vijana wetu. Kwa hivyo sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Nataka kwa heshima nichukue nafasi hii nimkaribishe waziri wetu. Haya, narekebisha kidogo, nataka nimuite Mheshimiwa Roro, MCA wetu kutoka hapa Embakasi West. Na huyu Roro nikimwangalia, huyu hata bunge anaweza, anaweza hawezi. Nataka kwa dakika kidogo atujulishe majina ya MCA sababu usingeweza kuwataja wote.
Vijana oye! Vijana oye! Asante. Yangu ni rahisi, yangu ni kutambua MCAs wenyu ambao wako hapa siku ya leo ili muweze kuwajua. So naomba MCAs wote wasimame. Haya, tuko na Mheshimiwa Susan Makungu kutoka Mlango Kubwa. Tuko na Mheshimiwa Odalo kutoka Mathare. Tuko na Mheshimiwa Mofaya ambaye pia anasimama ubunge pale Embakasi Central. Tuko na Mheshimiwa Maliun, tuko na Mheshimiwa Fathia, tuko na Mheshimiwa Aaron Kang'ara kutoka Viwandani, tuko na Mheshimiwa Stazo Mung'ala ambaye pia anasimama ubunge Embakasi East. Tuko na Mheshimiwa Kiragu ambayo ni minority leader wetu. Tuko na Mheshimiwa Morris, tuko na Mheshimiwa Redson kutoka Ngei, tuko na former mayor Mheshimiwa Majiwa, tuko na Matach Absalom kutoka kule, tuko na Mheshimiwa Samora hapa Clay City, tuko na Mheshimiwa VG Special Elect, tuko na Mheshimiwa Jera, tuko na Mheshimiwa Clement Kamaru, tuko na Mheshimiwa Joyce Lugonzo, tuko na Mheshimiwa Joyce Kamau, tuko na Mheshimiwa Helen, tuko na Mheshimiwa Amy, tuko na Mheshimiwa Masitsa kutoka kule Kibra, tuko na Mheshimiwa Benta, tuko na Mheshimiwa Hamisi kutoka kule Mountain View, tuko na Mheshimiwa Mugo Mubea kutoka Ng'ando, tuko na Mheshimiwa Kwenya MCA CBD, tuko na Mheshimiwa Wanjiru, tuko na Mheshimiwa Youth Leader Jekonia kutoka Kibra. Si hata Oburu ni youth leader. Alafu tuko na Mheshimiwa Paul Madhu kutoka Dando, tuko na Mheshimiwa Grace Kaheti, tuko na Mheshimiwa Mark Dhiga kutoka Hospital Ward, tuko na Mheshimiwa Katile kutoka Umoja, tuko na Mheshimiwa James Koria kutoka Matopeni, tuko na Mheshimiwa Jasho ambayo ni MCA hapa Kasarani, tuko na Mheshimiwa Sospita jirani yenyu hapa Roysambu, tuko na Mheshimiwa Magoba, tuko na Mheshimiwa Kawaithera kutoka hapa Roysambu. Tuko na Mheshimiwa Pato Daktari kutoka Maringo. Tuko na Mheshimiwa wa Imara Daima, Mheshimiwa Nyankicha. Tuko na Mheshimiwa ni Oria Mawera. Oria, Dan Oria. Tuko na Mheshimiwa Engineer Carrington Heho kutoka Kasarani huko. Tuko na Mheshimiwa Kiogora. Tuko na Mheshimiwa Swaka kutoka Gatina. Tuko na Mheshimiwa Shadrack Machanje kutoka Umoja Tu. Tuko na Mheshimiwa Abel Atito. Tuko na Mheshimiwa Kolo. Tuko na Mheshimiwa Cecilia Njathi, nominated UDA. Tuko na Mheshimiwa Warogoro. Tuko na Mheshimiwa Maragu. Tuko na Mheshimiwa Yuti. Tuko na Mheshimiwa Martin wa Chama cha Kazi. Tuko na Mheshimiwa Gerard Mukoro Irongo. Tuko na Mheshimiwa Wazimaman Kimani Mugo. Tuko na Clement Kamaru, no, Clement kutoka Kabiro. Clarence, sorry. Tuko na Njogu kutoka Kawangware. Tuko na Triza ya Ibei ambaye ni nominated. Tuko na nominated Doreen Mugambi. Tuko na Nancy Mwaura. Tuko na Beatrice Wandai. Tuko na Njeri. Tuko na Agnes Wambo. Tuko na Mheshimiwa Silas Matara kutoka Dando. Tuko na Miche Miche kutoka huko Landimawe. Tuko na Bosire Naomi. Tuko na Kimondo kutoka Mukuru. Tuko na Wairobi kutoka Molem. Tuko na Soni kutoka Harambee Ward. Tuko na Mama Network Mheshimiwa Catherine Akoth. Tuko na Mheshimiwa Lore. Tuko na Mheshimiwa Nixo. Tuko na Mheshimiwa Ringo. Na mimi ni wenyu Mheshimiwa Roro kutoka Nairobi, incoming Senator Nairobi.
Haya, nataka MCA wa Kikuyu Ward awajulishe MCAs wa Kiambu. Tafadhali simameni.
Asante, Your Excellency. Huyo wa kwanza ni Mheshimiwa Sheila kutoka pale Ruiru, anafuatwa na Mheshimiwa Susan Mburu kutoka pale Thika. Tuko na Mheshimiwa Jane Monique, yeye ametoka pale Juja. Tuko na Mheshimiwa Esther Nyaga, ametoka pale Thika pia. Mheshimiwa Jabi wa Kenya Ajui, yeye ametoka Kikuyu mahali pale Thogoto. Lawrence Wainaina, yeye ametoka pale Kikuyu, ni specially elected. Tuko na mheshimiwa alichaguliwa na Jubilee na ni mara ya pili amerudi kutoka Thika, anaitwa Joakim Jama. Tuko na Mheshimiwa Esther Muthoni kutoka pale Ruiru. Tuko na Mheshimiwa Pacifica Ongecha na yeye ametoka pale Limuru. Tuko pale na Mheshimiwa KK kutoka pale Mushadha, na tuko na Mheshimiwa Monica Kiguro kutoka mahali kunaitwa Gatundu, na mimi ndiye nilichaguliwa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Tuko na wengine wawili pale, tuko na Mheshimiwa Sheila kutoka pale Murang'a, tuko na Mheshimiwa Shiko wa Muturi kutoka Kikuyu pia. I hope sijaacha mwingine. Tuko na mheshimiwa mrefu kabisa anaitwa Hong Kongo Smart kutoka Gatundu. Asanti, Your Excellency, na mimi naitwa James Kamau kutoka Kikuyu Ward pale Kikuyu. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa MCA wetu wa Kikuyu, huyo ndiye MCA huwa anapigia kura. Na vijana, sababu nilisikia mkiambiwa hii pesa sio ya kusimama MCA. Mkipata faida, mkipata nini? Mkipata faida na biashara iboreke, ukuwe na kakitu, hata viti ya MCA, hata kiti ya bunge, hata ya seneta, viongozi wa leo na kesho ni nyinyi. Kwa hivyo msiogope. Mheshimiwa Rais, nataka kwa heshima nimuulize waziri wetu wa MSME na Cooperatives, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya aje aongee na hawa vijana watoto wake, na amefanya juhudi sana wakiwa na ma-PS wake kuwaelimisha hawa vijana mambo ya biashara. Karibu waziri.
Haya, haya. Vijana oye! Hey, mumejaajaa. Hii ni vijana wote. Sawa sawa. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, Cabinet colleagues who are here, permanent secretaries, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCA na viongozi wote na vijana wote ambao wamekuja hapa. Kwanza nataka niwatambue wale directors wa Micro Small Enterprises Authority. Kama wako hapa wasimame, hao ndio implementing agents wa hii project. Naona chairman wako hapo nao madirectors, hao ndio wanafanya kazi mzuri ambayo nyinyi mnaona katika wizara. Mketi. Pia nataka ni recognize chairman wa committee ya parliament ambaye is oversighting this project in parliament, kwa sababu hao ndio wanaangalia vile sisi tunaendesha kazi. Mheshimiwa Shinali, kuja hapa uongee vile uta oversight this project. Mupe nafasi kwa sababu hao wananisumbua nikienda kwa parliament, mpaka waongee hapa ndio mjue hao ndio wanamfanyia kazi kule parliament.
Attention kiasi. Attention. Naitwa Jabidii, hapana ogopa mashindano. Tona ni bomba, kaona kubali weka kidole.
Asante sana waziri wetu wa cooperatives, Your Excellency the President, Your Excellency the Deputy President, protocols observed. Vijana oye! Vijana oye! Your Excellency, sisi kama kamati inayoangalia mambo ya cooperatives na huu mpango wa Nyota na mipango ingine yote ile uko nayo, tuko na furaha kuwa hapa siku ya leo. Niko na mbunge wetu wa Nairobi, Tom Oluoch, mbunge wa Mathare, ambaye katika kamati pia yeye anaangalia mambo ya vijana sana. Vijana, nataka kumwambia siku ya leo, Tom, kuja usimame hapa, naona vijana wako wako hapo. Your Excellency na vijana, sisi katika kamati yetu ya Trade, Industry and Cooperatives, mpango ile tuko nayo, tunaona pia rais anaileta kwetu, ni mambo ya vijana. Na niombe rais, hii mpango ya vijana isikuwe ya saa hii peke yake, kwa sababu hawa umewashika leo, tunataka tuone round 2 ikija, ile pesa imebaki. Hawa vijana vile tunaona ni vijana wa bidii kutoka kwa mahali ushafika, na kuna good success stories zinakuja. Tuongeze pesa kwa vijana tukitaka Kenya yetu ikue kiuchumi. Hawa ndio wataendesha kiuchumi ya Kenya. Wacha mjumbe committee member introduce himself.
Your Excellency the President, vijana wa Nairobi, Kiambu na Kajiado, hey! Vile rais amewapanga leo, munasema nini kwa rais? Munasema nini?
Kiambu munasema nini? Nairobi munasema nini? Kajiado munasema nini? Asante sana, Your Excellency.
Asante sana, asante sana waziri kunipa nafasi. Asante.
Haya, nina mawaziri wenzangu, nina waziri Dibora Baraza ako pale, nina waziri William Kabogo ako pale, watapata nafasi ya kuongea baadaye. Nina waziri Mutua wa Leba ako pale. Nataka nichukue nafasi hii kumkaribisha Waziri Mvurya ambaye yeye na mimi tunahusika kwa hii program ya Nyota.
Attention. Weka tik. Umeamka fiti, weka tik. Ka unapumua, weka tik. Ah, ni dopa.
Vijana hoye! Vijana hoye! Basi Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, Mheshimiwa Deputy President Professor Kithure Kindiki ambaye ndiyo fire mwenyewe, ni fire si fire. Basi Mheshimiwa Rais na vijana wote ambao mmefika siku ya leo, leo ni ile siku yenu, siku yenu ambayo leo mtatoka hapa mkiwa na